Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kale, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wawazuia M23 kusonga mbele. Bukavu, mamia ya vijana wajiunga na wazalendo. Zimbabwe, SADC yakubaliana kumaliza vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ikiwa ni tarehe 1 za mwezi wa pili 2025, ambako huko nasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Ankis Kandeze kutoka UK, Ramakei Afrika Kusini, Mohamed Rajab Afrika Kusini, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, na hii ni Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Kale. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yawazuia M23 kusonga mbele. Hiyo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025, vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vimefanikiwa kuwarudisha nyuma baada ya mashambulizi kutoka kwa magaidi wa M23 hiyo Alhamisi tarafani Kale jimboni Kivu ya Kusini. Mapigano hayo yaliyofanyika kando ya Nyabibwe inayopatikana kwa umbali wa kilomita 10. Nyabibwe ni eneo la muhimu na eneo la kimkakati linalounganisha barabara ya Bukavu kwenda Goma. Ripoti za kijeshi zinasema mapigano hayo yalifanyika kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC dhidi ya M23 wanaosaidiwa na nchi ya Rwanda. Baada ya majibizano risasi kwa masaa kadhaa, FARDC ilifanikiwa kuwarudisha nyuma magaidi wa M23. Kupitia mkutano uliofanyika jijini Bukavu, kamanda wa 3e Zone ya Defense Luteni Jenerali Ike Masunzu ameridhishwa na kazi iliyofanywa na FARDC kwa kumtwanga adui. Pacifique Masunzu amewataka raia kuzidisha ushirikiano na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC licha ya mazungumzo yanayoendelea, bado suluhisho halijapatikana. Kwa upande mwingine, jijini Kinshasa, ubalozi wa Rwanda umesambaratishwa na wananchi wenye hasira kali. Hii ni Baraka1 TV.
Kinshasa leo matata banapie sasa bitu yote ya Barwande ya Gombe tu. Hapa niko ndani ya Gombe hapa biro yabo ya Barwande. Tala tala boye soki otie awa ngai nde namemi yo, tala makambo na yo ya ngai eza wapi? Ya ngai yo nde olobi kele okele okozwa na ngai. Kinshasa etombe.
Kende na yango kuna. Papa, bozwa nyonso, bozwa nyonso, bozwa nyonso, nyonso bozwa. Bazaka baimbécile. Tumba na mandako na bango nyonso, baza baimbécile, bacancreon. Bozwa nyonso, botumba ta kotumba, bozwa nyonso, bozwa nyonso, botumba ta kotumba. Bazaka bacancreon moye te ngai na obiswaka baassistance. Botumba ta kotumba, bazaka bacancreon, basiviki yo ozoki pwani.
Na baada ya kusikiliza habari hizo kutoka huko maeneo ya Kalehe, na moja kwa moja tuingie tubaki huko huko jimboni Kivu ya Kusini ndani ya mji mkuu wa Bukavu. Mamia ya vijana wajiunga na Wazalendo. Usajili wa vijana ndani ya vikosi vya Wazalendo ili kupambana kwa kusaidiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC unaendelea jijini Bukavu, makao makuu ya mkoa wa Kivu ya Kusini, tokea hiyo Ijumaa ya tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025. Tokea siku ya kwanza, idadi kubwa hususan vijana walijitokeza kwa wingi chini ya uangalizi na usimamizi wa waziri wa mambo ya ndani na mbunge mchaguliwa wa Kivu ya Kusini Bwana Albert Kahasha Murula maarufu kama Foka Mike. Baada ya vita, kila mmoja ataamua kama atajiunga na vikosi vya hakiba vya FARDC RAD ama atarudi nyumbani kwao, amesisitiza hivyo Bwana Mafoka Mike.
Jambo Rade. Rade jambo. Niko na message nitaka sema, roho iko na niluma. Munisaidie, sisi ni Rade ya territoire ya Mwenga yenye naongozwa naye General Nyakiri Mama Tebura Daniel Pasteur. Niko na message nitawaambia jinsi sisi wa Rade leo serikali inatupatia confiance, tuzikaze na sisi ile confiance yenye population na serikali inatupatia, tusiharibishe hayo, turudishe ile confiance kwa population, sio wa maimai. Confiance yote ya population inabakilia kwa maimai. Kumbi na sisi tugarantire ile confiance, tusiharibishe hayo. Message ya pili, kama uko naua nyoka ukakamatia nyoka kumukia, nyoka itakuluma. Lakini tuhakikishe kukamata nyoka, kamatia kushingo na kunyonga mtusi sana. Ile mkaramusi walifanya ingine ngambo, tusaidie wandugu yetu. Hiyo ndio message ya pili. Message ya tatu, asante. Unasikia ndugu, tulisema message haitaishia hapo. Message kule isha pasi, si ni hivyo? Sasa watu
Watu wanachaka mali wapiganie nchi. Mimi naacha député national, mimi naacha député provincial, nataka acha ministère na lakini gouverneur ataniwekea ministère juu ni vimoya, ministère intérieur. Na akikamata hakuna shida wa ndugu.
Haina iko mkazi, iko mu défense.
Hakuna ndugu, hakuna, tukue na amani tu. Nikusema wa ndugu, watoto wetu tuko na tutaformer jeshi moja ambao unajua kama sisi tuliisha benzetu wa Nord Kivu. Wakati tunabaachilia ule bwana mkapenda ukabaponda. Tungeanza mbele wa ndugu, wakati tunaanza ku ESP kuna wakulu walisemaga Mungu kwanza, tungeanza mbele kama hii mambo haiko. Tatosha aibu. Mwache tuchangane sasa. Wandugu wa Fizi tulikuwa tumeongea nao. Wakubwa wa rado wataenda Fizi. Mimi nilikuwa na chance ya nilitumika na bale boti ya kutuma na nitaka gra sababu nilikuwa shefu wake. Tulitumika na General Lokili hapa, tulitumika na Grand Frère Lunda, delegation kiko hapa, tulitumika. Nikusema wandugu, tutafanya jeshi moja itatosha. Tukuwe na confiance tu. Mwache ya kutetemeka, watatuchinjia watoto. Watoto wenu ndio watawachinja kule. Tutabasurprendre mpaka watashangala. Tunasema territoire ya Fizi iko tayari. Dunia ya watu. Territoire ya Uvira ndio kazi. Territoire ya Mwenga iko hapa. Territoire ya Shabunda iko représentée. Walungu mtu mkalanti anafika hapa. Tuambie bwana. Voilà. Wadogo, mtu iko dire bwana. Wala tutakuwa dire. Hapa achachia territoire ya Kalehe, achachia vile ya Bukavu, vile ya Bukavu ni nusu. Achachia Kabare, atiachia mnabakia nini? Na hii walisema watavuka. Akasema tuna mipanga, banani wataweza kumaliza. Sasa watu wanachaka mali wapiganie nchi. Mimi naacha député national, mimi naacha député provincial, nataka acha ministère na lakini gouverneur ataniwekea ministère juu ni vimoya, ministère intérieur. Akikamata hakuna shida wa ndugu. Hakuna ndugu, hakuna, tukue na amani tu. Nikusema kuko iko wanachekea, ndiko naona wengine wajinga wanasema ase jour moko tokobengana ye akolana nako daite mnacheka kwa samuza samu najimbuke na eta ya Kongo. Aibu ni yenu, aibu kwa chef de l'État. Aibu ni yetu. Tuseme si peke aibu ni yetu. Tunakamata communauté internationale à témoin. Kama Kagame ataweza maliza Kongo, ni kusema Mungu ashakatugeuzia mgongo. A partir ya kesho, kama unakuwa na kazi mon cher, voilà. Ah, sawa sawa. Mimi nasikia wandugu kama vijana wamesirika. Vijana wamesirika tokea leo. Unaona mie tunaonyesha shanga. Sawa. Tunasema tokea sai, hapana tena leo. Tunabadilisha hiyo oga Kagame ametuona. Hiyo oga Tulikuwa waoga, tulikuwa tu peuple ambayo ilikuwa inapenda amani. Dawa ya moto ni moto. Chef de l'Etat, chef de l'Etat, hatuko wajinga. Kagame haiko special, mwache naye na ile ya Banyarwanda haiko special. Wale wajinga hawatengeneze bunduki. Unajua telefoni ya Android kujifunza hayo iko nguvu kuimanie, iko nguvu kushinda bunduki. Wale wachunga ng'ombe ya Rwanda, sikilizane, wale wachunga ng'ombe hawakujifundishia bunduki fasi, abakwage na izini ni bashenzi nao wanauza juu waliona tuko pepe iko tiifu, wakataka tuonea. Tunataka ambia jeunesse hivi, uzalendo ni patriotisme. Tutapigana nyuma ya forces za defense na za securite. Nasikilizana? Tutapigana nyuma ya FARDC pamoja na hapana nyuma, pamoja na FARDC.
Kwa upande wa tarafa la Uvira, Mzalendo Makanaki akiwahutubia raia wa jiji la Uvira ametaka raia kuwa makini na wezi wanaotumia silaha, na huku akiwaomba pia yeyote mwenye kuwa na umiliki wa silaha aweze kumpelekea ili aitumikishe kwa kumpiga adui ambaye anajaribu kushuka jimboni Kivu ya Kusini. Hii ni Baraka1 TV.
Vijana, kwa sasa napenda kuambia ule kijana iko na roho ya kuiba atupe mbali. Ule iko na kasiraha kabwizi iko nana naingilia watu kuficho, ile silaha ailete kwenye niko, tufanye kazi, tupige adui. Neno ya kufuatisha pale, ule kijana mwenye anashindwa kupigania nchi anaanza ingilia watu manyumba. Nasema hivi sasa mimi Makanaki, mukishakamata mwizi anaingiliana munyumba, mchumaba kwa serikali mumuchome tu. Neno ya kufuatisha, musinyanyase watu, mwache watu balararondo. Kama mnakutana mtu analewa, mumwakadre mzuri, mnafikisha kunyumba. Hapana kupiga mtu busiku. Hauwezi fanya patrol ya kusaidia watu kisha mko mnapiga watu. Ile haiko kazi na iko buzalendo. Kifupi ni kusema nini, na bashukuru sana, ila siku ya Mungu na saa 8 mukifaransa yenyu munasema mukiswahili sawa, tukutanane kwa zuri. Yoyote anajiita ni mzalendo, tukutanane kwa zuri, kuanzia plene yote Uvira mzima. Lakini ule anaogopa kufa, kamate njia ende kula maragi mkambi. Mwenye anaogopa kufa, anaogopa kupigania. Kama ukufu na risasi, utakufa na ugonjwa. Hizi sanduku tuko tunazika pabiko na kufa na masase. Kumbe tupiganie nchi. Dawa ya kwanza ni Mungu. Bene kuomba Mungu, waombe Mungu atupatie plan. Kama uko na mzizi yako, mzizi hawezi kuwa bila Mungu. Sahabu ile ni ndoto ya Farao. Tutie maombi mbele, Mungu atutoshe boga, tupiganie nchi.
Na mnamwona Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Butoto maarufu kama Mashaka kutoka Michigan, USA, Kiza Salum, Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, USA, Hasani Ramadhani Indiana, USA, Elisha kutoka Kenya, Emmanuel Mangombe, wote hawa wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV, bila kumsahau pia na Ankis Kandeze kutoka UK kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo, na moja kwa moja tuingie ndani ya Zimbabwe, mji mkuu wa Harare, ambako jumuiya ya SADC yakubaliana kumaliza vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kikao cha dharura cha jumuiya ya SADC kilichofanyika hiyo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025 nchini Zimbabwe jijini Harare chini ya mwenyekiti na rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Mazungumzo hayo yalijikita sana kuhusu usalama unaozidi kuzorota mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika kikao hicho chini nchi wanamemba wa SADC walitoa heshima kwa askari 16 wa kikosi cha SAMIDRC waliopoteza maisha yao wakati wa mapigano dhidi ya magaidi wa M23 wanaosaidiwa na RDF kutoka nchini Rwanda. SADC ipo tayari kutumika kwa lengo la kurejesha amani ya kudumu nchini DRC. Tumeungana kwa lengo la kuleta amani ya kudumu na usalama na pamoja tutalinda usawa ukanda. Tumeungana kwa lengo la kuleta amani ya kudumu na usalama, pamoja tutalinda usalama wa ukanda, amesema Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameahidi kuvitwanga vikosi vya RDF vinavyopatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na yote hayo ni baada ya kuuawa kwa wanajeshi wa Afrika Kusini 16 waliouawa na magaidi wa M23 ndani ya mashambulizi ya mji wa Goma pamoja na kitongoji cha Asake, huku Rais wa Rwanda Paul Kagame akijibu yuko tayari kupambana ili kutetea maslahi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana kote ambako unakuwa huko unasikiliza Baraka1 TV ya tarehe 1 mwezi wa pili 2025, ikiwa ni saa 12 majira ya Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki, na ndo tunakuwa tunang'oa nanga kwa asubuhi hii. Tukutane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 ambako tunakwenda kusikiliza mitazamo ya watu wa aina mbali mbali. Hii ni Baraka1 TV. Usisahau tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, kwa hiyo wote mnahitajika tuweze kuungana kwa pamoja kwa lengo la kuwasaidia wazalendo ambao wako wanapambana kwa ajili ya kutetea taifa la DRC. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, tukutane pia wakati mwingine. Chao chao.